Hello nice people, welcome back to my channel. I'm Vicky Vikina and today after kwenye internet tuliona gari ambayo ilitrend, wa Kenya tunaita nganya. And one thing yenye ambayo ilikuwa unique about this car is that ilichorwa Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu ni president of Tanzania, na ikabidi tumetafuta balozi wa chawa wa mama na tukatafuta mwenye gari ili that watuambie kwa nini walichora mama. Unajua kumekuwa na tetesi kwamba Wakenya wapendi mama, na nasikia kwamba hii gari ni gift ya Gen Z. Ah, jamani shehe.
Yaani mimi nimeshangaa sana kwa sababu wewe ulikumbuka mwezi kama 3 iliyopita watu walikuwa wanasema majenzi wa Kenya wapendi mama.
Yes.
Leo hii gari ina operate kwenye street ya Nairobi na ilifunguliwa na watu wakaipenda, mpaka watu wamemtumia SMS wengi wanasema sisi kama majenzi tunataka kupea mama zawadi, na wakamtumia. Na huyu ambao ni mwenye gari yeye mwenyewe alifanya kwa hiari yake miezi kama 4 hata kabla maneno hajafanyika, akasema raha ambayo roho niko nayo na Mama Samia Suluhu, nina support Mama Samia Suluhu. Labda nisimuongelee yeye, akwambie mbona kachora gari.
Kabisa. Before we get to the tour ambayo mtaiona, introduce yourself na utuambie kwa nini Mama Samia. Wakenya wanachora watu wengi sana, but kwa nini mama?
Ya, mama ni wa kipekee. Afrika Mashariki amekuwa mama wa kwanza kuwa rais wa nchi. Ya, na kazi zile anazofanya mimi nashuhudia mwenyewe, sijawahi fika Tanzania.
Ah,
Sijawahi.
Hajakanyaga.
jamani. Chao utampeleka.
Sijawahi.
Anaenda kwa mama huyu.
Aha.
Lakini naangalia kwa mtandao, naona miradi anayozindua, kazi anafanya, namwombea dua.
Yes. Yeah. Wakenya ambao wanatetesi hawapendi Mama Samia Suluhu, unaweza waambia nini?
Duniani huwezi pendwa na kila mtu.
Ah.
Huwezi pendwa na kila mtu.
Yes.
Hata ukifanya vizuri aje, Rais John Pombe Magufuli alikuwa anasema hata ukivukisha mtu kwa mto kwa bega lako afike ng'ambo lile lingine, akishashuka ameepuka mamba na kila kitu, atakutusi baadaye aseme hata mgongo lako ilikuwa inanuka nini, lakini ushampisha, umemvusha.
Ah. Ehe. Yes. Kweli. Ehe.
Lakini kabla umvushe, je, angeweza kupita? So yote tisa, duniani huwezi pendwa na kila mtu. Wewe tekeleza yako, wengine achia Mungu.
Kabisa. Kweli. Na unajua kabisa.
Mama anaupiga mwingi.
Wakenya wengi watasema we ni kama we na Cassypool nyinyi ni wa Tanzania. We Mtanzania?
Mimi wacha kwanza nikwambie, leo ndo mara ya kwanza mimi nakutana naye.
Eh.
For the first time.
Mara ya kwanza Cassypool.
Wallahi bilahi mimi ni mtoto wa Kiislamu na hapa nikisema wallahi bilahi sijawahi muona, sijawahi kutana na yeye. Leo ndo mara ya kwanza mimi kutana naye. Na mimi nikamuuliza, je, una dada Tanzania? Akaniambia sina. Una ukoo Tanzania? Mimi ni Mkenya halisi. Akaniambia mpaka kijiji chake ambao anatoka, nikapiga simu. Na huyu ni mtu ambaye amependa mama tu for passion. Anampenda tu bure, ananiambia mimi hata bila majenzi bado mimi napeleka gari. Nikamuuliza unataka nini kwa mama? Akasema mimi sitaki chochote, nataka tu nimuone Mama Samia Suluhu, nipige naye picha moja tu. Yaani yeye kwa picha anasema mimi nimuone mama. Mapenzi ambayo huyu ako nao kubwa sana kumshinda hata mimi balozi. Mapenzi yake kubwa, huyu kachora gari ambayo inazunguka Nairobi mzima, imemweka jina, ikamchora Mama Samia Suluhu.
Ah. Eh?
Hata hajachoma rais wetu, hakuna mtu yote, hakuna gari yote imeichora hata rais wetu hivi.
Pesa ngapi?
Hii imetugharimu karibu milioni 8 za Kenya.
Ah.
Yes.
Kwa mama tu Samia.
Yes, kwa Mama Samia. Upendo huo.
Unaweza mwambia nini mama?
Mama, sisi tunakupenda sana. Kazi tunaona unafanya. Na Watanzania wengi wana imani na wewe. Afrika Mashariki pia tuna imani na wewe. Yes.
Kabisa. Shehe, una uhakika atapata kumwona mama?
Yes. Ah! Wewe unaongea na balozi wa mama au mtoto ana madharau kidogo nini? Mimi balozi wa Mama Samia Suluhu. Huyu atamuona mama. Sasa tunaanza Nairobi sasa. Tunaanza kelele Nairobi. Majenzi watakuja hivi. Yaani wewe unajua tunaianzia pale bo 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 bo. Mama wanasema Samia Suluhu mitano tena.
But my
Tunaingia. Sikiza, nisikize mtoto mdogo nikiongea. Tunaingia boda na Manga.
budget, eh?
Bo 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 bo. Tunaingia Arusha mjini. Umeona wamemwandika hapo nyuma, wameandika nani? Wanaitwa Paul Christian Makonda. Baba Reagan. Pale Arusha tunapiga sherehe. Hapo bo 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 bo, tunaingia Moshi. Bo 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 Dar es Salaam, stand up. Chidi Benz kasema weka mkono juu. Stand up. Tumeingia Dar es Salaam.
Au tunamalizia Kizimkazi.
Kelele ni ya mitandao, Wakenya wanapenda mama.
Watu wanaenda kujitokeza, watu wanapenda Mama Samia Suluhu. Mimi nakwambia 99.9% wanapenda Mama Samia Suluhu.
Asante sana guys. Of course, as you're finishing up, tuta end up with tour, exclusive tour of this nganya ambayo tunasikia maGen Z wamemuundia specifically Mama Samia Suluhu. So Watanzania na Wakenya in jumla, I don't know what you have to say about this. Ni ukweli maGen Z wanampenda mama, wametoa milioni 8, zaidi ya milioni 8 in that wamuundie hii gari. Let me know in the comment section, but till next time, bye bye. Acha niwaache mkiona hii tour.
Utapiga na nani? Endelea hivi.
But before tuendelee, ningetaka, yeah, okay, of course, mnaona hapa sijui ni nini.
Mama mitano tena, salute na kupigia Mama Samia Suluhu. Salute na kupigia kwanza mitano tena, maisha marefu, maisha marefu. Mama Samia, huyu ndo kondakta wa gari moji.
Ah, jamani.
Huyu ndo kondakta wa gari.
Sasa kwanza wewe naona ni Gen Z kabisa, kwa sababu nasikia ni Gen Z ambao mmegift mama hii gari.
Nzuri sana.
Ni ukweli ama ni tetesi tu online?
Sio tetesi, ni ukweli tumemgift mama. Ni yeye sasa akubali, akikubali si ni hivyo.
But mama ni ametusiwa kabisa the past few months online na ilionyesha kwamba Wakenya hawampendi. So ni ukweli hawampendi ama kweli kwa ground nyinyi mnampenda?
Venye mwenye gari amesema, sio kila mtu anapendeza na sio kila mtu anakupenda pia, unajua.
Yes. Ukweli.
Sasa ni hivyo tu.
Watanzania mnaweza waambia nini?
Watanzania tunawapenda sisi zote, kuna bado wale hawapendi, lakini upendo tu ni ile ile, unajua upendo ni ile ile.
Ah, jamani.
Kuna wale wa roho mbaya, wa roho nzuri, lakini maisha hii,
Kweli. Kama Gen Z ungependa kuambia nini mama tukimalizia?
mimi naweza penda tu kuambia mama, inshallah kwa kazi mzuri, kila kitu tu umefanya ni mzuri, inshallah tu kwa kazi yote.
Ah, thank you so much. Would you love to introduce yourself watu wakujue?
Mi kwa jina naitwa Isaac, mi ndio conductor wa hii gari Mama Suluhu.
Yes. Ah,
Na inawapendeza huko vibaya sana, wanaipenda.
jamani. Yes.
Yaani wewe ndio MD.
Hii ndio utawani.
MD. Wewe ndio MD.
Hii inarika hii. Hii inarika kabisa.
Kabisa. Thank you so much. And guys, that has been one on one.
Wow, usikate bado tunaenda tu.
Oh, okay. Hey, hey.
Kuja njoo nikuoneshe vile tunatoka tukienda.
Yes. Aha.
Unajua ujaona mbele, angalia hapa mbele.
Guys, karibia, karibia, karibia.
Angalia hapa mbele, angalia gari vile mbele iko sawa.
Ah, jamani. Naweza panda niingie.
Angalia gari vile iko sawa mbele.
Ah, ah, jamani.
Ingia hapo mbele.
Eh? Hii ni exclusive tour jamani.
Yaani ngoja acha nikuingisha hapa.
Eh? Cassypool.
Yeah.
Samia Suluhu.
Samia Suluhu kila pale ni Samia Suluhu. Sikia, sikia.
Ehe.
Mama mitano tena, mama mitano. Eh?
Mama mitano tena.
Wewe Mashukuru njoo. Njoo kamulika, bado tujaonesha screen ndio hii. Ndio hii screen ya kwanza, screen ya pili, screen ya tatu, screen ya nne, screen ya tano, screen ya sita eh?
Ehe.
Yote ni Mama Samia Suluhu.
Mama Samia Suluhu.
Eh, kama kawa kama dawa. Eh?
Unajua Watanzania hawana hizi aina za gari kule kwa, utawapelekea?
Eh?
Utawapelekea Watanzania hii?
Na hii tunatoka bwana, funga mlango tutoke bwana, funga mlango. Funga mlango, funga mlango. Funga mlango, funga mlango.
Yes.
Yes.
Ah, jamani, Watanzania hawana nganya Cassypool.
Ah, tunaenda, tunaenda, sisi tunatoka tunabwaga, tunaenda. We, kata kamera, kata kamera, kamera, kata.
Tunabwaga.
Tano tena, Mungu akupe maisha marefu, uzidi kuendelea kuongoza nchi ya Tanzania kwa hekima na busara. Mama wetu, mama. Oh, sadani shekhe, sadani shekhe.
Haya shekhe, tulia kidogo.
Natulia baba.
Tulimuite kwanza mwenye gari tupige naye story.
Yes.
Shikilia hapo.
Aha, aha. Shaingia.
Mike School. Tuweze kumsikize mwenye gari mwenye alikaa chini akafikiria akasema, jamani, mama amefanya mengi, mama anahitaji sifa mitano tena.
Yes. Yes.
Mama Samia one ndio hii hapa. Kizimkazi one ndio hii hapa.
Alafu jua ya kwamba huyu ni Mkenya halisi. Huyu ni Mkenya damu halisi, yani baba Mkenya, mama Mkenya, uko yote Mkenya. The love nyako nayo ya Mama Samia Suluhu. Shehe, Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kupenda mama yetu Samia Suluhu. Asante sana kwa kumwenzi mama yetu Samia Suluhu mpaka kiwango kama hii, umefanya jambo kama hii. Mimi nashukuru sana. Hebu tuambie nini nilikufanya. Alafu angalia mikono yake baba. Angalia JPM, angalia Tanzania, angalia Tanzania. Huyu ni Mkenya, huyu sio Mtanzania, huyu ni Mkenya. Tuambie nini? Mbona mapenzi mingi sana kuhusu Tanzania?
Kwanza kabisa mama ni mama. Kwanza kabisa mama aliendeleza miradi zile alizoziacha Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Marehemu.
Yes, rais wa awamu ya tano. Na mama alipochukua hatamu ya uongozi, yale miradi yote ya JPM aliendelea nayo kabisa mpaka dakika ya mwisho. Uliona alifungua daraja la Busisi Kigongo huko Mwanza.
Aha. Ana historia huyu.
Hiyo daraja ndio daraja ndefu kabisa inashikanisha ziwa Victoria.
Yes.
3.0 km. Daraja ya kisasa. Daraja kubwa, nzuri kabisa. Although sijakuwa pale, labda ningependa sana nikuwe kwenye ile daraja.
Amefika huyu.
Ni witness.
Atafika huyu.
Ni witness.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunasema unaenda kufanya nini?
Tunamfikisha kwa mama.
Inshallah.
Kufika inshallah.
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 Cassypool, tuzungumzie gari ya Kizimkazi 1.
Yes. Yes. Yes.
Hebu tuambie kwanza, mama atafurahi akiona Wakenya.
Yaani mimi nimependezwa sana kwa sababu muona mama anapendeza sana, mama ambaye amejistiri, mama ambaye amejiweka vizuri, na ona vile amepewa yote, inaitwa Kizimkazi. Alafu tunakuja hapa chini kuna Paul Makonda, Paul nani? Paul Christian Makonda ambao sasa hivi anaenda kupeperusha bendera ya Arusha mjini, ambao ni mbunge wa sasa inamaanisha tukitoka hapa shehe, break ya kwanza na Manga, tunaanza hapa hivi.
Christian Arusha mjini.
Tunaanza Kenya, tunaingia na Manga, tunaingia Arusha, courtesy of Paul Christian Makonda.
Paul Christian Makonda.
She,
Ndugu Haji Manara
Yes.
kuna ndugu Haji Manara. Huyo pia sijui mbona kaka ndugu Haji Manara. Unampenda nini shehe?
Haji Manara ana busara sana.
Ehe. Ana busara mingi.
kwenye michezo.
Kutoka kuwe mchezo, kutoka kuwa msemaji wa Simba FC na mpaka kuwa msemaji wa Yanga wakati huu.
Ehe. Ehe.
Na nimesikia anakuwa anawania kuwa mwakilishi wodi Kinondoni mahali MCA.
Yaani MCA atakuwa anawakilishwa.
Yes. Yes. So tunamwombea dua.
Ah, tunamwombea dua.
Haya, hapa
Hapa ni
Steve Mweusi.
Mweusi.
mchekeshaji wetu Steve Mweusi.
Haya. Ah, kumbe Steve Mweusi kajulikana sana Kenya.
Sana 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 sana.
Unamtambua sana huyo.
Sana sana sana.
Ehe.
Vichekesho vyake anatupendeza sana Steve Mweusi.
Ehe.
Kuna Steve hapa Kanumba.
Kuna Steve Kanumba, marehemu, Mungu aiweke mali Kanumba, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Marehemu Kanumba. Amen.
Amefanya jambo kubwa sana na mimi nakushukuru sana kwa kumkumbuka Steve Kanumba ambao sisi tumefuata filamu yake. Shehe, twende hivi.
Shehe, soma hapa juu.
Hey, wapi hapa?
Ukinizingua tutatazinguana.
Tutazinguana.
Tunazinguana shehe, tunazinguana. Ni unanizingua, tunazinguana.
Anani ya sita.
Awamu ya sita.
Awamu ni ya sita.
Awamu ni ya sita.
Awamu ni ya sita ya Mama Samia Suluhu, mitano tena. Mungu akupe maisha marefu. Njoo shehe, tuongeze huko.
Tuingie ndani.
Tuongeze huko hapa kwa mbele. Ehe.
Hapa nani?
Hapa huyu ndo mama wa taifa. Mama wa taifa, tuambie kuhusu mama wa taifa. Mimi mwenyewe ninaona mama wa taifa, nafurahia sana kuona mama wa taifa. Tuambie.
Kuna kuliko na kata hii.
Mama wa taifa, Mama Maria Nyerere.
Yes.
Mama yetu alikuwa mwenza wa rais wa awamu ya kwanza Julius Kambarage Nyerere.
Yes.
Na mpaka sasa yupo na tunafurahia sana kuwa hapo na sisi mpaka sasa. Tunampenda sana.
Wow. Mungu akupe maisha marefu mama yetu wa taifa, tunakupenda, Wakenya wanakupenda mpaka unachorwa nchini Kenya.
Nataka
Namuona nani hapa hivi?
Huyo ni
msemaji huyo.
awamu ya pili, mama nani, mke wa Ali Hassan Mwinyi.
Aha.
Yes.
Mama mko mama wa taifa pia.
Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili. Yes, mama.
Mama wa taifa na pia sasa hivi ni mama ya rais ambao sasa hivi yuko Zanzibar.
Yes.
Tunamshukuru sana.
Hii ni hiyo
Aha.
Map ya Tanzania.
map ya Tanzania.
Yes.
Dar es Salaam.
Jameni, hapa ni Mikumi National Park ambapo kulikuwa na Professor J ambaye alikuwa ndo mwakilishi mbunge wa hapa hivi.
Mbunge wa
Tuko hapa na Dar es Salaam Stand Up. Hapo anaenda kwa Chidi Benz, anajua kuwa hii inaitwa Ruaha National Park.
National Park kwa
Hapa tuko na Lake Rukwa, Katavi National Park, Uwanda Game Reserve, tuko na Kigozi Game Reserve, Moyowosi Game Reserve. Jameni, inaenda kuendelea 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 Arusha sasa, Serengeti ambapo kuna ma National Park kibao.
Serengeti.
Mungu amebariki nchi ya Tanzania. Alafu tunafika sasa kwa jenerali mwenyewe. Ama tujafika bado. Hii inaitwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Taasisi ya Moyo.
Kafungua Jakaya Kikwete.
Yes.
Mungu amwongezee maisha marefu Jakaya Kikwete, mtoto wetu tuna salute. Alafu tunaona Mama Samia tunampigia salute. Njoo mpige salute. Njoo pige, njoo hapa kidogo. Njoo kapiga salute.
Kama pale.
Watu simama hapa. Mama tunakusaluti. Mama tunakusaluti.
Saluti mama.
Mama tunakupa saluti. Angusha ya kwa mitano tena.
Mitano tena.
Kuna ya mitano tena. Alafu tunamwambia Mungu ampe maisha marefu. Samia Hassan Suluhu, rais wa jumuiya wa Tanzania. Hapa tuko na mke wa Jakaya Kikwete ambaye ni mama wa taifa. Tunamuenzi. Anaitwa mama nani?
Salma Kikwete.
Anaitwa Mama Salma Kikwete. Yaani nchi ya Tanzania imebarikiwa na viongozi ambao ni bora kabisa, ambao pia wako na wake ambao ni bora, ambao wana hekima na busara na mambo mazito. Ngoja bado tuzunguke ndio tuingie ndani. Njoo tufungue hapa tuone. Aha, hapa inaitwa nini? The National Examination, the National
National Council of
Examination Council
of Tanzania.
Tanzania.
Yaani mitihani zote zinafanyika Tanzania kwa ubora chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Na hapa je?
Bank of Tanzania.
Bank of Tanzania.
Tanzania.
Aha. Hapa juu nani mwenzangu hapa?
Mama yetu, mama yetu.
Aha, Mama Samia Suluhu mitano tena. Nimeona umemweka All the way mpaka huko mwisho. Yaani yeye ndo anatawala. Njoo njoo hapa. Hii ni nini hapa? Hii sasa ndio nguzo ama hii ni kwa Kiswahili inaitwaje?
Yes.
Ngao.
Hii ni ngao.
Sio ni nembo ya kitaifa.
Si ngao. National emblem.
Simbo.
Yes, nembo ya kitaifa.
Ni nembo inaitwa nembo ya taifa. Njoo sasa hapa. Hapa tunasema Samia Suluhu marashi ya karafuu. Inamaanisha nini?
Visit Zanzibar.
Rais His Excellency Hussein Mwinyi ambao ndo rais wa Zanzibar.
Mwinyi.
Zanzibar.
Na kupeleka usalimia Hussein Mwinyi.
Asante.
Lazima nikupeleke usalimia Hussein Mwinyi ambao ni rais mwenye sasa hivi tunampenda sana pale Zanzibar, na sisi tunamtambua kama Wakenya, na pia tuko nao.
Nashukuru sana.
Njoo njoo na mimi. Njoo na sisi hapa. Njoo na sisi hapa. Tuko wapi? Aha. Sasa ndo kuna roho hapa. Hapa ndo roho yote. Shehe umefanya kitu cha maana. Hapa inasema Samia Suluhu Hassan. Oktoba tunatiki. Wabongo wanatiki. Njoo nani? Njoo hapa shehe. Nimkumbushe, njoo nikukumbushe kwa sababu nakupeana mwanangu. Oktoba wabongo wanafanya nini?
Wanatiki.
Wanatiki. Tunaanza Samia Suluhu Hassan.
Aha.
Oktoba wabongo wanatiki.
Wanatiki.
Ukikuja hapa chini tunakuja hapa Tambu.
Tambu Motors.
Tambu
Tambu Motors.
Ay. Doto Magari.
Dogo, Doto Magari.
Doto Magari rafiki yako Tambu, Tambu katambulika, Tambu Motors kawekwa hapa hivi.
Tafuta mtumie hii.
Tambu Motors.
Yes, moto.
Tushuke chini. Chama cha Mapinduzi CCM, chama ambayo ni imara, inatambulika Afrika Mashariki na dunia mzima kuwa chama bora dunia mzima.
Yes. Chama namba 1.
Mama anaupiga mwingi, mama anafanya nini?
Anaupiga mwingi.
Anaupiga
Anaupiga mwingi.
Anaopiga mwingi.
mwingi. Ehe, alafu kuna yani mama anaupiga kuupiga, anaupiga kuupiga, anaupiga kuupiga, kuupiga mwanangu njoo.
Kupiga.
Kuna kitu tumesahau hapa juu.
Tuingie ndani.
Hamna.
Aha, aha, aha. Njoo bado, njoo tunakuja hapa, njoo kaka. Bado tunarudi kwa kusema kwamba hapa ni kazi tu.
Hapa ni kazi tu.
Ehe, gurumisha kidogo. Ehe, hapa ni kazi tu. Alafu hapa nasema hapa ni kazi tu. Kazi iendelee kila hatua na
Leo.
Dua.
dua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo na mimi hapa nikupe maneno. Haya, shehe ndio hapa. Kuna kitu umeweka hapa N igani?
National Unity Strength and Security.
National Strength and no, Unity, Strength and Security. Umoja, nguvu na security kwa Kiswahili inaitwaje?
Ulinzi.
Usalama.
Ulinzi, usalama.
Usalama.
Salama.
Tuko hapa na kitu inaitwa halo sasa inaitwaje?
Pesa. Mabingwa hawa wanasahau.
Daima
Yanga.
Yanga mbele nyuma mwiko.
Yanga, Yanga, Yanga timu yangu hii. Yanga timu ya nguvu. Yanga timu ya mulika hapo. Mbona changanyika? Hii ndio timu ambayo inasimama Afrika Mashariki na dunia mzima kuwa timu ya nguvu nambari moja. Njoo na mimi hapa. Aha, Tanzania polisi, usalama wa raia. Yaani ukileta mchezo unapumuliwa kwa mgongo kama wewe ni mtu, huwezi kuangalia kitu kingine tofauti. Njoo na sisi hapa. Hapa tunaongelea mama yetu ambao ni mama wa taifa, Janet Magufuli. Mungu aiweke roho ya John Pombe Magufuli mahali pema peponi. Tunasema Mungu aiweke, na tunafurahia sana mama yetu. Mungu amekupa maisha marefu, tutazidi kukuona na wewe utazidi kuona. Na unajua pia mtoto wake anagombea, na tunamuombea kila laheri, na tunasema yote mitano tena.
Anagombea, yes.
Hapa ni Dogo Rema.
Dogo Rema, msanii wa Doto Magari.
Wapi nani? Magufuli, njoo, njoo.
Tunamtambua huko.
Njoo, njoo, njoo.
Wapi Dogo Rema?
Msanii wako hapa.
Dogo Rema.
Ah! Dogo Rema!
Msanii mkubwa.
Msanii mkubwa.
Msanii mkubwa.
Doto amemtoa. Ah! Paka Dogo Rema.
Anatamba Nairobi.
Dogo Rema na Tambu Moto.
Paka Dogo Rema.
Yuko pale, njoo.
Paka Doto Magari.
Anatamba Nairobi. Ndio
Doto.
Doto Magari.
Doto. Hatujamsahau Doto.
Doto Magari yuko.
Alafu pale kuna nani?
Dogo Rema.
Njoo waambie kuhusu Dogo Rema.
Kuna Dogo Rema na kuna Doto Magari.
Ehe.
Meneja na mwanawe.
Alafu pale bado unajua kuna Tambu Moto.
Kuna Tambu Motors.
Tambu
Wamevuka mipaka.
Wamevuka mipaka.
Aha, njoo hapa. Daraja la
La Kigamboni.
JP Magufuli.
ile ambao ilimalizwa na mama yetu.
Magufuli.
Yenye mama amefungua juzi Mwanza.
Aha, njoo kabisa, inaitwa Visit Tanzania.
Yes.
Basi njoo hapa tukimalizia.
Tumemaliza. Twende ndani.
Tunamalizia hapa kwa kusema hiyo bado ni hizo Malek Resort na nini na nini.
Tumaliza ndani.
Yes.
Haya, tuko na watu wawili ambao tunawapenda sana. Mama yetu ambao ndo mwenyekiti sasa hivi na ni rais wa jumuiya ya ushirika ya wabunge dunia mzima, mama yetu ambao tunamuenzi sana, mama ambao tunampenda sana, Tulia Ackson.
Wabunge. Tulia.
Mama yetu tunakupenda sana, Kenya wanakupenda mpaka wanakuchora kwenye magari. Jamani, nchi ya Tanzania imebarikiwa na mama ambao ni wamama wa nguvu sana, na tunafurahia sana kwa kucelebrate wa mama wetu.
Tulia Ackson, tunakupenda sana mheshimiwa, tunakuombea kila la heri, tunakupenda sana, zidi kutembea na mama yetu Samia Suluhu. Haya, hapa basi tukimalizia shehe.
Haya, huyu ni mke wa marehemu Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, Mama Anna Mkapa.
Aha. Yes. Mama Anna Mkapa. Yaani kwa kumalizia, ndugu yangu njoo, njoo, njoo kidogo kwa vile tumemalizia.
Naam.
Mimi nataka kumpongeza ndugu yangu kwa kazi nzuri ambayo amefanya.
Naam.
Yeye ni Mkenya halisi, lakini ametambua uwepo ya wamama wetu ambao wamesimama na nchi ya Tanzania na kuleta mabadiliko kwenye nchi ya Tanzania na kwa kuwachora kwenye gari hii ikiongozwa na mama wetu Samia Suluhu. Hatuchukulii kwa mzaha, hatuchukulii kawaida. Tunakushukuru sana kwa sababu hii gari inazunguka kwenye mitaa zote za Kenya ikienda kila kona. Lakini mimi nataka kumwambia hivi, watu walinipigia simu, majenzi wa Kenya wamenipigia simu wakaniambia kwamba wameona gari, wamependezwa na gari na wanataka kuzawadia mama yetu Samia Suluhu gari ambayo inatoka kwa mfuko yao. Mimi naomba na ningependa kuomba kama mama atatukubalia, vijana majenzi wa Kenya, na wewe utukubalie kutuuzia gari tupelekee Mama Samia Suluhu, na tunaanza hapa na ndio dunia ione ya kwamba tunaianzia Kenya kwa kusherekea. Tutafika Namanga boda tusherekee, tutaingia Arusha mjini ambapo tutakuwa na Paul Makonda tusherekee. Watu watakuwa wanakuja wanaketi wanapiga nao picha mpaka Dar es Salaam. Break ya mwisho ni wapi? Kizimkazi. Hii ndio zawadi ambao vijana wa Kenya wameamua kwa pamoja kutunuku mama yetu Samia Suluhu ili hii gari iende ifanye kampeni. Njoo tuwaoneshe ndani. Njoo. Njoo, njoo, njoo.
Kila pia angetaka kusaidika vipi Cassypool? Unajua pia tuwapatia ruhusa, mama akitupa fursa, mama yetu daktari, rais wetu wa muungano wa Jamhuri ya Tanzania aweze kupata zawadi kwa kazi nzuri.
Ehe. Yes.
Kwanza awali ya yote, mama akitamka hilo ni sheria, rais akitamka hiyo ni sheria, hakuna wa kuuliza.
Waionaje wewe?
Yes.
Akisema njoo, unakuja mbio mara moja.
Full time.
Yes, huyo ni mama yetu. Pahali mama yuko hakuwezi kuharibika jambo.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sawa, tuingie ndani basi wanasheria.
Tuingie ndani tuone. Njoo, njoo, njoo. Njoo tuingie ndani mwanangu. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, sijui kama hapa kuna tatu. Ah, njoo kaone kuna pombe Magufuli hapa. Rais, rais. Njoo, njoo. Mulika hapa. Mulika hapa.
Ingia ndani.
Mulika hapa. Chama cha Mapinduzi she. Hapa tunaona sasa kabisa kabisa eh. Shanjo. Basi kwenye hii gari kuna screen mingi sana.
Nitakusikia.
Hapa ndani tuko na screen, bonge la screen kubwa sana ambao kwenye kampeni za Mama Samia Suluhu tukizunguka Tanzania mzima, kwa vile ni sisi tumeamua tunaenda kusupport Mama Samia Suluhu 100 kwa 100.
Aha.
Hii ndio screen ambayo tutakuwa tunaburudika nayo kwa kila kampeni yake, tunaenda kuburudika kwa sababu tutakuwa tunabeba watu kila kona. Ni screen ya kwanza, screen ya pili, screen ya tatu, screen ya nne, screen ya tano, screen ya sita, screen ya saba, screen ya nane, screen ya tisa, screen ya 10, ya 11 na 12. Inabeba watu wangapi shehe? Kuja amulika hapa juu. Hapa inabeba watu wangapi?
Suluhu Hassan.
33.
Inabeba watu 33 ambao ni sitting capacity.
Sitting capacity.
Sitting capacity 33. Pale mbele kutakuwa na wangapi?
Wawili.
So tunabeba watu
5.
Tatu.
35.
33 na tatu.
Na mimi nikiwa mmoja wao sasa ninaketi kwenye kiti yangu, ni fursa moja kubwa sana tuke itakuwa ni 36. Yote 5 9 tunasema ya kwamba Mama Samia Suluhu mitano tena. Kidogo tunaenda Tanzania. Tunaanza wapi? Nimekwambia Kenya.
Tanzania.
Tunaingia Namanga, tunaingia Arusha, tunaingia Moshi, tunavuka tukienda Dar es Salaam, alafu tunamalizia Kizimkazi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna jambo unataka kusema shehe?
Labda nizungumze naye aniambie 1 2 3 kulingana na hii gari ya mama
Ehe.